Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante kwa sababu tumefika mahali hapa, tumetembea katika vyombo vinatengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukatoka Georgia hadi tukafika hapa. Yote ni neema za Mungu. Uhuru wa Yesu. Na mimi ninao wimbo ambao nataka niimbe, na ninachowasihi zaidi sana msikilize mashauri. Katika wimbo kuna mashauri mengi, wa kutafakari atatafakari, na mwenye kutia neno kwenye moyo ataliweka. Uhuru wa Yesu. Watu wa Georgia, mafuta.
Mtume Petro aliwaandikia wateule wa Mungu ambao walikuwa kama wakimbizi huko mikoani ya Asia ndogo. Oh, wekeni mbali uovu wote na ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
Ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye.
Yeye aliyewaita mtoke katika giza mkaingie katika nuru yake Mungu ajabu.
Wapenzi na wasi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili, zile zipinganazo na Roho. Wapenzi na wasi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili, zile zipinganazo na Roho.
Mliyekuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema
Wapenzi na wasi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili,
za mwili.
zile zipinganazo na Roho.
Muwe na mwenendo nzuri kati ya mataifa, ili iwepo wasingizia kuwa watenda mabaya.
Wapenzi na wasi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili,
Za mwili.
zile zipinganazo na Roho. Wapenzi na wasi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili,
Za mwili.
zile zipinganazo na Roho.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwepo wasingizia kuwa watenda mabaya. Wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku zote. Hili ndilo liamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme ama mwenye cheo kikubwa. Waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme, enyi watu.